Wadogo zangu, Ma GenZ, kiboko ya kiboko, wadogo zangu mliojipindia, mimi kaka yenu, mimi mjomba wenu, nawaomba, nawaomba wajomba, nawaomba wajomba, nawaombeni sana wajomba, naomba tusameheane. Yametokea, yameshatokea, tushapoteza watu, hebu tusameheane wajomba, tufungueni ukurasa mpya wajomba. Tusikae wajomba kuwasikiliza watu wa nje, tusikae wajomba kuwasikiliza Wakenya. Wakenya hapa katikati hapa tumewazidi vitu vingi sana, kwa hiyo roho zao zinawauma sana, na tulipokuwa tunaelekea tungeendelea miaka 5 uchumi unaweza kuja kufanana. Sisi nchi yetu inaendelea kwa haraka sana, roho zinawauma, viwanda vinaongezeka vingi, Watalii wanaongezeka, Wakenya wanafurahia kutugombanisha sisi ili wao nao waanze kutangaza mambo yao. Ukiangalia kwenye enjoyment, mziki tumewazidi pakubwa sana, filamu tumewazidi pakubwa sana. Sasa hivi wanafurahia sisi tunavyogombana na wenzetu, wanamuziki wenzetu. Tuwasamee wanamuziki wenzetu. Njaa tu iliwaponza, njaa iliwaponza kwa sababu wale wanatafuta riski popote pale, wanaenda kufanya shughuli zao ili wapate riski. Tuwasameeni, tuangalie, tufunge ukurasa, tufungue ukurasa mpya, tuvumilieni, tuvumiliane. Miaka 5 sio mingi, tutafanya uchaguzi mwingine, tutamchagua mtu mwingine ambaye atakuja kutawala tena. Mama ni kiongozi mzuri sana, tukimpa nafasi wajomba, na hakikisha miaka hii sasa hivi mama anakuja kufanya mambo makubwa sana sana, kwa sababu hadi hapa yeye miaka 4 alioshika uchumi aliupandisha ukaenda juu. Kwa hiyo tusameheane wajomba, tunawaomba wajomba, tukikaa ndani lockdown wajomba, hali ile inakuwa sio mchezo mjomba. Mtu hadi unashindia chapati kavu, unashindia maandazi makavu na maji siku 3 tu, sijui 4 zile, tumepata shida yetu tukikaa wiki au mwezi. Wajomba, tutafakari, tuangalie mbali. Bye bye.